Baba yetu, tunakushukuru sana. Kaka Luis amekuwa rafiki, amekuwa kaka, amekuwa baba, amekuwa mtumishi na mteule wako uliyempenda sana. Na sisi kama watoto wako na watumishi wako Bwana, saa hii tunashuka na kunyenyekea mbele zako Bwana, mfalme wa falme. Ni Mungu mkuu sana, ni Mungu mwema sana. Wewe ulimuita tangu zamani ili amdhihirishe mwanao mpendwa Yesu Kristo, na kupitia yeye, e Bwana, watu wengi wakakujue wewe, watu wengi wakakutukuze wewe, watu wengi wakakukaribie wewe. Na sisi saa hii katika jina la Yesu tunaomba rehema, e Bwana, mahali popote pale alipokosea tunaomba rehema zako, na tunajua kabisa kwamba anahitaji msaada wako, anahitaji neema yako, anahitaji nguvu zako, anahitaji e Mungu kuendelea kukaa karibu na wewe, kuendelea kukufahamu zaidi. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyakati zozote ambazo amechoka, ninaomba uendelee kumtia nguvu katika jina la Yesu. Nyakati zozote ambazo yamkini e Bwana alijeruhiwa, ninaomba katika jina la Yesu ukamtie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nyakati zozote zile ambazo e Bwana anahitaji neema yako na mafuta yako na nguvu zako na maelekezo ya Roho wako Mtakatifu, Yesu kamtetee, Yesu kamfadhili. Ikumbuke na familia yake Bwana, kumbuka na ndugu zake Bwana, kumbuka na watoto wake wa kiimani, watoto wake wa kiroho, kumbuka rafiki zake na watumishi wake wenzie. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, jina lake e Mungu liye hai, ukalitunze siku hata siku. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba mbingu zako zikawe wazi usiku na mchana, akayaone maono ya Bwana katika jina la Yesu, na vita yoyote itakayoinuka kinyume chake e Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba wewe Mungu kampiganie, wewe Mungu kamtetee, wewe Mungu kamfadhili kila mahali atakapokuwa, na ikajulikane kabisa ya kwamba Mungu uko pamoja naye, mkono wako uko juu yake Bwana, ukitenda kazi ndani yake katika kutaka na katika kutenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante, utukuzwe kupitia maisha yake, uinuliwe kupitia maisha yake, kamlinde na kumtunza siku hata siku e Bwana. Acha endelee kung'aa katika ulimwengu wa roho hata mchana mkamilifu, siku hata siku e Bwana, akatoke utukufu hata utukufu, akatoke neema hata neema, akatoke imani hata imani. E Mungu, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu kawe na uhuru ndani yake, ukaendelee kutenda kazi ndani yake, ukaendelee kumsaidia katika jina la Yesu. Tunza afya yake, tunza mwili wake, angalia kila kitu anachokula, kila anachosikiliza. Yesu kamtunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, muongezee na malaika wa kumhudumia e Bwana, wa kumtunza e Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu, na siri za ufalme wa kwako e Mungu zikawekwe wazi kwenye maisha ya kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante kwa kuwa utaendelea kumtunza. Yesu, asante kwa kuwa utaendelea kumpenda. Yesu, asante kwa kuwa mtoto wako huyu utaendelea kuwa upande wa kwake na utafanikisha njia yake siku hata siku. E Bwana, kumbuka miradi yake, kumbuka e Bwana kila kitu anachokifanya kikafanikiwa katika jina la Yesu, akapate kibali kwa watu wakuu, akapate kibali mbele za mbingu za kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante. Kama watoto wa kwako e Mungu uliye hai, ndivyo ilivyo. Na sisi tunajua na tunatambua kama ambavyo Paulo na Barnabas wakaombewa neema zaidi, na sisi kama kanisa tunamwombea neema zaidi katikati ya kanisa la Tanzania, ili akazidi e Bwana kulitangaza jina lako katikati ya nchi hii. Na katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakubariki Mungu uliye hai, maana yeye ni chombo chako kiteule ambacho Bwana kitakufaa kwa kila kazi njema, na ni chombo cha heshima ya kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen.